Yametajwa. Haya ni ya kwangu binafsi, hela yangu ya mfukoni niliyosema hawa watu ni watu wangu, wananipenda, siwezi nikawaacha, na waunga mkono kwenye shughuli zao, na ndio maana hapa kuna fedha zinahusu mashirika ya dini, kuna fedha zinahusu wakina mama.
Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Mbunge wa Same Magharibi Mheshimiwa Dr. David Mathayo ameonyesha mfano wa uongozi kwa vitendo kwa kutoa mchango wa zaidi ya shilingi bilioni 1 ili kusaidia maendeleo katika jimbo lake. Fedha hizo pamoja na vifaa vingine vimewekezwa katika sekta muhimu ikiwemo elimu, afya, maji na uchumi.
Mimi naitwa Muhagama Jimson, mkurugenzi wa halmashauri ya Same. Kwanza nataka kusema kwamba kwanza mna mbunge mchapakazi. Mkikuta mambo makubwa kama haya yanafanyika, ujue mna mbunge mchapakazi. Na uchapakazi unaonekana kwa vitendo. Si mnaona? Mbunge analeta bati, analeta simenti, analeta nondo, yani kila kitu. Ni kazi kubwa ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Same Magharibi. Mimi nimefanya kazi na wabunge wengi. Nilibahatika kupata nafasi nikiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo wabunge wengi nimefanya nao kazi. Mathayo anachapa kazi.
Amina.
Na ni mbunge anayechapa kazi kwa vitendo. Ujue kuna maneno maneno na vitendo. Mathayo anafanya kazi kwa vitendo. Kwa hiyo kwa kweli tumpongeze sana. Ndio maana hata mimi nilisema lazima niungane na mbunge kwenye ziara. Lazima niungane naye kwa sababu wote tunapambana kuleta maendeleo. Yaani mkurugenzi sijui sekondari hakujakamilika, inatakiwa tupambane tumalize. Hizi fedha zote unazozipata bila mbunge kusema tusingepata. Tuna hospitali ya wilaya nzuri inafanya kazi, ni kazi ya mheshimiwa mbunge. Mnaona? Tuna ujenzi wa sekondari ya kata nzuri sana Hedaru pale. Unaendelea milioni 584. Ni kazi nzuri ya mheshimiwa rais, ni kazi nzuri ya mheshimiwa Mathayo. Kwa kwenye jimbo kuna mambo mazito yanaendelea ambayo tunatakiwa kumwombea mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tuendelee kumuombea ili mambo yaendelee kuwa mazuri. Kwa huyu ni mtoto wenu anayekushika mkono, mshike Mheshimiwa mbunge, hizi ni fedha zake za mfukoni.
mkono.
Yaani kwenye jimbo zaidi ya bilioni hapa inakatika. Fedha zake za Wala sio mfuko wa jimbo, wala sio hela za halmashauri pale.
mfukoni.
Zaidi ya bilioni 1 mheshimiwa mbunge anatoa vifaa kwenye jimbo lake. Mabati, nondo, sijui maji yafike kila sehemu, simenti, umeme umo, yani mambo ni fedha zake za mfukoni. Yani angeweza kukaa na familia yake wakala
na kunywa,
ila ameona mapenzi mema kwa wananchi wake wa jimbo la Same Magharibi, agawane hiyo riziki. Kwa mpendeni sana, mshikeni mkono, ni mbunge bora. Samia oye!
Mkurugenzi wetu huyu ni mkurugenzi anayefanya kazi vizuri sana na ni mkurugenzi anayefuata sheria na kanuni. Ni mkurugenzi ambaye mahali popote alipo anaunganisha wafanyakazi. Ni mkurugenzi ambaye hana maneno, ni uchapakazi kwa kufuata kanuni na sheria. Tunakupenda sana. Tunakupenda sana, na ni mkurugenzi mwenye nidhamu anayejua kuheshimu chama kilichoko madarakani. Ana nidhamu na anajua maana ya chama kushika dola, kwa sababu chama kinachoshinda si ndio kinachoshika dola. Kwa hiyo anatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hongera sana mkurugenzi, na kazi zako tunaziona Na tunaona kuna amani kwenye wilaya kwa sababu yako wewe. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante sana.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.